Mtazamaji wa ALFATAH TV Online, leo ni siku ya mwisho ya ziara ya makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar. Utakumbuka kwamba mtazamaji, hii ilikuwa ziara ambayo mheshimiwa ameweza kufanya katika wilaya 11 za Unguja na Pemba, mtazamaji, ikiwa leo tunahitimisha katika wilaya hii ya Mjini Magharibi. Huu ni msafara mheshimiwa makamu akipita katika maeneo mbalimbali, na baada ya kulikagua eneo la Darajani, sasa anapiga mguu hadi maeneo ya Malindi, mtazamaji, kwa lengo pia la kwenda kuangalia miradi, lakini kusikiliza changamoto za wananchi. Hii ni ALFATAH TV Online, endelea kuwa nasi na endelea kujielimisha kupitia ALFATAH TV Online.
Vile unavyoona mkuu, wanaburura samaki hasa maji yakiwa yamepungua, wanapata shida kina mama kupandisha samaki, wakati mwingine wamejaza kwenda kwa miguu mpaka kule Mabuluu. Sasa wakaniomba kwamba mkuu, tunakuomba hili soko hapa sehemu pana soko bado lipo nje lile la reserve ambalo halitumiki vizuri, tunadhani utakuwa umetusaidia sana kutupunguzia ukakasi. Kama tutapata japo uchochoro, tunajua mradi unaendelea, lakini kwa kuwa sasa umesimama, basi tena walinipa maneno mazito siku hiyo, basi mkuu, cha kufanya tusaidie tupate ujia ili hawa wachuuzi pawe na uchochoro tu wa kupita hapo mpaka mradi utakapokuwa, wao wataheshimu mradi utaendelea. Kwa hiyo mheshimiwa, hili ikawa si peke yangu kulitanzua, lazima nikutane na sekta. Alhamdulillah, tulikuja tukawaeleza, tukakubaliana na mheshimiwa waziri tena wote kwamba hapa watatolewa njia na krini, jitihada za kutafuta krini na mambo mengine, wizara yenyewe ilikuwa ndio ina dhima ya kuja kuyaondoa haya madubashikana haya ili wapate hiyo njia.
Kimsingi ni kwamba mashine ya kuondosha yale mawe yale ndio changamoto ambayo tunaipata, lakini tayari wizara wanaendelea na juhudi hizo na huyo mhusika. Kwa hiyo once akifika litafanyiwa hilo swala na huo utaratibu utaendelea kama kawaida. Na kuombeni, almost leo ni tarehe 14, tuvumilie tu kidogo, almost wiki moja, basi likifika katibu mkuu mulishughulikie kwa haraka, wananchi wapate kuendelea na shughuli zao.
Mheshimiwa Engineer, badala ya maagizo yako kuondoka manispaa mpaka sasa hatujapata kwa sababu ni
Hamkuleta mwingine? Maana nilitaka kama na yeye yupo na leo nifukuze mwingine. Yule si tulimfukuza?
yule tumemfukuza mheshimiwa.
Hamkutafuta engineer mwingine?
Kitaratibu tunatarajia uteuzi ni
Miezi mingapi? Uteuzi siambue waziri, kwani uteuzi unachukua uteuzi si kusema tu, kwani una shida gani? Uteuzi ni siku moja. Kwa hiyo leo muda gani tokea wakati ule hakuna mtu mwingine?
Tangu wakati ule hatujapata mtu bado.
Mmechukua hatua gani hapa?
Hatua ya mwanzo tuliwahi kuziba hapa kwa saruji, lakini baada ya kuziba ndio huwa inatokea hitilafu kama hizi pale ambapo unaponyesha mvua huwa inafanyika erosion ambayo inaua bubujiko.
Haya, sasa leo naagiza tena. Tukimaliza, kabla hatujamaliza ziara, tafuta mtu wako ambaye unamwamini ofisini, atafutwe injinia wa kushughulikia hili kazi hii kuanzia kesho, kazi hii ianze.
Sawa mheshimiwa.
Na barabara hii tumeanza kupita pale tulipoanza pale, mashimo karibu mita nzima. Yaani huu ndo mji. Wewe si unasema ndo mkurugenzi wa jiji? Ndo jiji wenyewe chafu hili? Huu si mji, aibu. Aibu kabisa. Alafu wafanyabiashara hawa ndo wanaolipa kodi, si ndivyo? Hiyo kodi yao tunaifanyia nini? Naamini tukienda mpaka mwisho huku, maana hii ratiba hamkunipangia, nimekuja mwenyewe tu. Tukienda mpaka mwisho, utumbo ni huu huu. Mkurugenzi mkuu wa wilaya, tafuta au wakandarasi, kama ni wakala, kama ni nani, mtajua wenyewe. Tafuteni pesa, tengenezeni hii haraka iwezekanavyo. Na hiyo barabara kuanzia hapa mpaka kwa Haji Tumbo mwisho kule, mpaka kwa Haji Tumbo mwisho kule. Najua ni wakati wa mvua, lakini bado kuna nafasi ya kuweza kuikarabati vizuri, hata kama sio kwa lami. Huwezi kuweka lami katika kipindi hichi, lakini at least kifusi kikafanywa compaction vizuri, ikakaa vizuri, wananchi hao wakatumia. Sasa hili mpaka aje makamu wa pili, mpaka aje rais. Nilipita almost miezi nadhani mitatu sasa hivi. Nilipita hapa. Sasa hii hakuna kinachofanyika. Tunakwenda tu ofisini, tunakaa kwenye viyoyozi, hakuna kitu.
Sasa barabara hii kuanzia hapa darajani mpaka mwisho, tunaita kwa Haji Tumbo pale, si ndio? Kwa Biziredi eh? Mpaka mwisho. Mpaka mwisho. Ikifika tarehe 30 ama tarehe 1 penye uhai, ikiwa nipo Zanzibar, siku hiyo hata kama kuna mvua ya masika kiasi gani, siku hiyo nitatembea kwenye barabara hii. Tumeelewana eh?
Sasa.
30 mwezi huu. Na ikiwa nipo nje ya Zanzibar, basi siku inayofuata tarehe 1, kama nipo nje ya Zanzibar tarehe 2 tukijaliwa, nitatembea kwa miguu kuanzia pale. Najua itakuwa Ramadhani, lakini tunafika tu, hamna shida wala usio na wasiwasi, mpaka mwisho. Sitaki kuona mambo haya, tuseme tutekeleze. Acheni maneno mengi ya maneno, acheni wanasiasa. Wanasiasa kama jukwani watapiga maneno. Watendaji fanyeni kazi. Hii nchi lazima tuijenge sisi wenyewe. Hili tunaliweza. Aibu sana kwa kweli. Yaani mnatushawishi tusikubali yale mambo mengine ambayo yanaweza akaja mbele. Aibu sana. Hapa kuna shida gani? Hatuwezi kuweka kifusi. Nani amekataa usiweke kifusi hapa? Yuko wapi diwani yule? Yuko wapi yule diwani? Mheshimiwa diwani, sogea. Diwani yuko wapi? Hayupo eh? Mheshimiwa yupo diwani? Sasa mbona usemi? Sasa wewe diwani ndio unaongoza hali hii, wadi hii. Unaridhika mheshimiwa diwani hivyo?
Siriziki
Watakuchagua kweli mara ijayo hawa?
hapana, si mara nyingi tunapeleka hata kule. Yule aliniwahi tu kusema, nilipata malalamiko mara mbili na nikawafuata watu wa Michirizi wakaja wakazibua, lakini pia si kuzibua tu kama inatosha. Nadhani kama ulivyosema wajenge, kwa sababu wangejenga isingejitokeza tena hali ile.
Na hapa
Kwa hiyo na hapa sisi tunapeleka, kama sisi madiwani tunapopata changamoto tunapeleka kwa watendaji,
umepeleka kwa mtendaji gani?
watendaji wanaohusika na haya
Nani hao? Hao waliohusika, nani aliohusika na haya?
manispa, kwa sababu mimi kama unavyojua mheshimiwa, ndiyo mkurugenzi yeye anapelekewa na watendaji na yeye ndo atekeleze, awashushie wao, ndiyo.
Manispaa si mkurugenzi si ndo huyu? Nyinyi si mna kikao chenu cha madiwani?
Lakini bado kikao kesho, kesho ndo cha baraza kinaanza.
Mnalizungumza ile cha baraza. Ulishawahi kupita huko wewe?
Napita sana na yote nayapeleka
Sasa mbona hukupendekeza kwenye ratiba tutembelee tuone kwa uzuri wa hii barabara ulivyoitengeza vizuri?
mheshimiwa, napita na nayapeleka yote.
Acheni haya mambo, hii aibu sana hii. Acheni haya mambo. Mheshimiwa diwani, tunakuheshimu sana, kazi yako tunaiheshimu sana, lakini lazima tuwatetee wananchi. Kama tumeingia humu serikalini, lengo letu tuwatetee wananchi. Aliokuwa hawezi hili akae pembeni. Wako wengine huko wananungunika nungunika tu. Wananungunika nungunika tu, achie tu waendelee. Lakini hii hali hatuwezi hapa mjini, katikati ya mji. Watu wanakuja wanatoka huku wanapaki magari yao. Unampitisha mtu ashakosha gari yake safi, unampitisha hii. Na hapa tunasema ndo tuko katikati ya mji. Ofisi yenu hapa mita 100 tu iko pale baraza la mji.
Mtazamaji, leo tunahitimisha ziara za makamu wa pili wa rais wa Zanzibar juu ya kupitia wilaya mbalimbali. Tukushukuru kwa kuwa nasi toka mwanzo wa ziara hizi na leo ikiwa tena tumehitimisha. Kwa kweli tumepata faraja na tumehakikisha tunakuletea kila kilichokuwa bora katika ziara ya makamu wa pili wa rais. Nikikamilisha makala hii, mimi ni Rashid Sal Mohamed wa Alfatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.